Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Ni wakati mwingine tena kuweza kujuzana mambo kemkem ambayo yamejiri nchini Tanzania, ambapo kila mmoja anatamani kufahamu ni nini ambacho kinaendelea. Sasa Tanzania imeombwa kuonyesha uongozi wa dhati katika kushughulikia mgogoro wa baada ya uchaguzi mkuu nchini Msumbiji ambao umeibua maandamano makubwa na vifo vya mamia ya raia. Haya yamebainishwa na Waziri Kivuli wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki wa chama cha ACT Wazalendo, Dr. Nasra Nasoro Omar katika taarifa ya chama hicho ya siku ya Alhamisi Disemba 26, 2024. ACT imesisitiza kuwa mchafuko hayo hayana athari za moja kwa moja kwa ustawi na usalama wa taifa, hasa katika miaka ya mikoa ya kusini inayopatikana pakana na Msumbiji. Kama majirani wenye historia pamoja ya harakati za ukombozi wa Tanzania na wa Msumbiji wana uhusiano wa kina, ni jambo lisilokubalika na dhuluma kubwa kubaki kimya huku Msumbiji, taifa ambalo Tanzania inashiriki nalo mpaka wa zaidi ya kilomita 850, likabiliwa na machafuko makubwa. Mgogoro wa Msumbiji umeibuka baada ya matokeo ya uchaguzi wa Oktoba 15, 2024 kutarajiwa na upinzani kwa madai ya udanganyifu. Maandamano yaliyofuata yamesababisha vifo vya mamia ya watu huku mauaji ya kisiasa yakiendelea, likiwemo la mkuu wa idara ya ujasusi ya taifa. Katika wito wake, ACT Wazalendo imeitaka serikali ya Tanzania kuongeza juhudi za kuhakikisha usalama wa mipaka, kuzuia biashara haramu za silaha na kulinda wananchi wa Tanzania waliopo Msumbiji. Chama hicho pia kimehimiza hatua za kidiplomasia za kuleta mazungumzo jumuishi kati ya wadau wa kisiasa nchini Msumbiji. Huku Tanzania ikiwa ni mwenyekiti wa kamati ya SADC ya ulinzi, usalama na siasa, ACT imeitaka nchi hiyo kuhakikisha SADC inachukua hatua za haraka kushughulikia mgogoro huo. Viongozi wa Afrika pia wametakiwa kuonyesha mshikamano wa kweli na wananchi wa Msumbiji, huku Umoja wa Afrika AU ukihamasisha kuunga mkono suluhu la kudumu kwa mgogoro huo. ACT Wazalendo inasema kuwa machafuko zaidi nchini Msumbiji yanaweza kuleta athari za kiusalama kwa Tanzania, ikiwa ni pamoja na wimbi la wakimbizi na changamoto za kiusalama kwa jamii za mikoa ya Mtwara, Lindi na Ruvuma. Katika taarifa hiyo, ACT imesisitiza kwamba Tanzania inawajibika kutumia nafasi yake ya uongozi kikanda kuleta amani Msumbiji. Aidha, imeongeza kuwa ACT iko tayari kushirikiana na taasisi nyingine ili kuhakikisha haki na amani vinapatikana nchini Msumbiji. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo yalizungumziwa na ACT Wazalendo mara baada ya kuona kwamba kunahitajika kuweza kuona ni kwa namna gani pia nchi ya Tanzania inaweza kuhusika kwa hilo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.